E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba Lukawize ameweza bwana hapa kufanya interview na kuzungumza kuhusiana na video zake pamoja na mwanamke wake ambaye alikuwa mwanamke wake ambaye kwa sasa hivi ni ex wake Pendeza, kuweza kupostiwa na Mange Kimambi video chafu. So Lukamba na siku za hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anaonekana yuko proud sana zile video kuweza kuvuja mpaka watu wanashangaa, wanasema na maana Lukamba yeye hata haoneshi kuumia kama ambavyo Aslay alivyoonyesha kuumia. Jamaa mpaka sasa hivi hajaandika chochote, hajaposti chochote, hajazungumza chochote. Yani ni aibu unajua siri, lakini kwa Lukamba imekuwa ni tofauti. Yeye ndo kwanza anazidi kugamba na kufurahi kweli kweli na kuzungumza pia matukio mbalimbali ambayo alikuwa anayafanya kwenye zile video, kama anasema kwamba yeye ana mapenzi ya kijasusi kwamba anapokuwa anafanya mapenzi mpaka ndo hivyo anampigapiga mwanamke wake. Kwa hiyo amekuwa akizungumza hivyo bila uoga, bila haya, bila aibu. Kwa jamaa manake hiyo ni kama anaonesha kwamba haijamu affect kwa namna yoyote ile. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa ameweza kufanya interview na kuzungumza hivi.
Lillahi ni taala, kwa kuzungumza ukweli ule Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Zile video alikuwa nazo mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, unaelewa, zile video alikuwa nazo yeye, na ni mambo ya vijana, unajua kwenye mapenzi, unajua penzi likiwa zito kilo 150 kuna namna. Lillahi ni taala, kwa kuzungumza ukweli ule Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Zile video alikuwa nazo mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye, unaelewa, zile video alikuwa nazo yeye, na ni mambo ya vijana, unajua kwenye mapenzi, unajua penzi likiwa zito kilo 150 kuna namna mnakuwa mnaona kama unyama tu ni unyama tu kwa muda huo. Kwa hiyo sasa baadaye sijaelewa kwa sababu nimeona mwenzangu yeye ametuma, lakini mimi nilikuwa nazo kama 20. Sasa sijui nani hapa atakiwa azimwage ili kuzalilishana zaidi. Mimi nazo 20. Sasa 20 kwa mtu ameenda kubonyesha moja si mbili, lazima ungetakiwa uangalie kwanza huyu mwenzangu ana 20, hizi 20 zimekaaje? Umeelewa? Lakini sio jambo zuri, sio jambo zuri kwa sababu tulishuti kwa furaha nini. Haina haja ya kufurahisha watu, hata kama mmefika tu mmeona situation inawezekana namna gani, inawezekana usinishinde kwa maneno ukahisi kwamba nikifanya hivi labda nitamkomoa, unikomoi na sikomoleki kwa sababu to be honest nazidi kupendwa alafu nazidi DM zinakuwa ni nyingi. Yaani mpaka unachoka sasa, mtu wenyewe tushaamua kuwa mashehe jamani.
So hivyo ndivyo ambavyo Lukamba bwana ameweza kuzungumza, na hapa huyu akaja akasema he, kumbe video katuma yule ex wake na kaka yetu kwenda kwa dada wa taifa. Sawa kwamba ila wanawake jamani, tunajikwamwaga haswa, tunajikwamwaga haswa. Huyu akaja akasema sasa haka kalivyo kauka hivi, yule mbona jamani alikuwa na kalio kwamba bwana Pendeza sasa mbona amekauka sana kuliko yule wa kwenye video. Huyu akaja akasema pia kwamba alijikondesha kwa sababu Lukamba anapenda watu wembamba. Huyu akaja akasema he, yani ni konde kisa mtoto wa mtu. Huyu akaja akasema kwamba kalio lipo hivi hata kama una kalio inama tu, hili hapa. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe unaro kalio. Huyu akaja akasema kwamba we, anasema kwamba lenyewe ndo limetuma hamna lolote. So maana yake huyu hapa anasema kwamba Lukamba ndo katuma zile video, kwa sababu kwa mujibu wa Mange Kimambi pia anasema hivyo kwamba bwana Lukamba ndo aliyetuma zile video, ndo aliyemtumia zile video, lakini Lukamba alikataa na kusema kama unasema kweli mimi ndo nimekutumia hizo video, basi waoneshe watu ushahidi kwamba bwana mimi ndo nilikutumia hizo video, lakini Mange Kimambi hakuonesha ushahidi. So manake Mange kwa jinsi ambavyo anajulikana sovopenda kushindwa, laiti kama kweli Lukamba angelikuwa amemtumia zile video chap na haraka angeonesha ushahidi.
Huyu akaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba bado hujajua kucheza na akili za Mange Kimambi. Anasema kwamba huyo anatafuta namna ya kumtuliza Lukamba, lazima atafute mbinu kama hizo, kwamba umeniuzia mwenyewe. Of course, yani kwa akili tu haraka haraka ndio iko hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ex amemwaga ugali, basi wewe mwaga mboga mzee baba. Huyu akaja akasema mwage mboga wakati na yeye kwenye video bado yupo. Kwamba bwana hata Lukamba akizivujisha hizo video ambazo anadai kwamba yuko nazo, manake bado ataendelea kujizalilisha tu, kwa sababu kwenye hizo video pia na yeye yupo. Kwa sababu kwamba sio mbaya. Sio mbaya. Bado yangu mimi na Mange Kimambi ipo inakuja. Imetoka ya Aslay na Lukamba, bado yangu na Mange Kimambi. Connection ipo kwenye page yangu muje. Yakaja akasema wewe mjinga kweli wewe. Yakaja akasema pia kwamba kwani hizi video jamani ziko vipi ambazo zaongelewa mwezi mzima? Hizi video ziko vipi ambazo zinaongelewa mwezi mzima? Huyu akaja akasema wewe ndo uelewi yani. Kwa sababu kwamba mbona yule mweupe zaidi na kalio mbona yule ni mweupe zaidi na tattoo ya kwamba na tattoo na kiuno huyu hana kama yule. Yakaja akasema wala sio huyu, wameweka picha tu. By the way, kuna watu ambao hawamjui Pendeza nadhani. Kwa sababu kwamba posti zake tuzione pia yeye mwanamke wako na tamaa ya hela. Anasema kwamba sana muone mikope kama mfagio mbwa huyo. Yakaja akasema pia kwamba kwa hivyo kurekodi hayo mambo ni furaha kwenu, sio? Lukamba kama hapo anasema unajua ukiwa mambo ya ujana bwana, penzi kilo 150, kwa hiyo mnaona ni unyama tu ku rekodi hizo video, lakini sometime ndio hivyo zinakuja kuwatokea puani.
Young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.